Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ni kile kinachoendelea, hali ya mambo bado inaendelea baada ya Ukraine kuvamiwa kijeshi na taifa la Urusi. Sasa bwana, tueleza kwamba wanafunzi wa Kitanzania walioko nchini Ukraine wanaitaka serikali kuwasaidia, kuwapa msaada baada ya vita hiyo kutokea.
Kwa kweli hali kwa sasa sio salama, na kila tunavyoendelea, tunavyozidi kukaa huku na kuambiwa tusubirie na serikali inafanya mchakato, tunazidi kuumia, kwa maana tunazidi kuingiwa na hofu, tunazidi kuogopa, na kila siku mambo yanabadilika, kila dakika, kila saa, kila sekunde. Na kama sisi wanafunzi tumejaribu njia zote, lakini tumeshindwa. Sasa kwa kweli ikishafika muda kama huo, sisi tumeshindwa, hatuna njia nyingine, tunaomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan iweze kutusaidia kwenye swala hili.
Haya, mwanafunzi wa udaktari huyo Mtanzania ambaye anasoma nchini Ukraine, Nasoro Mohamed. Hii ndio athari ya vita. Unajua wakati mwingine watu wanaweza kaishabikia kuona, lakini athari wanasema vita haina macho.
Vita haina macho, inamwathiri yoyote.
Sasa
Kwa sababu ukiangalia vijana hawa wengi wasomi walikuwa wanatarajia kuhitimisha shahada zao iwe ya uzamivu, uzamili au mahiri ama niseme shahada ya kwanza, hawawezi. Na Tanzania tunapambana miongoni mwa mataifa pia Afrika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa sehemu salama. Ghana imekuwa taifa la kwanza la Afrika kuweza kufanikisha wanafunzi wake na wale wanaofanya kazi katika nchi ya Ukraine ambao ni takriban 1000 kuanza kurejea nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa Ghana ndio limekuwa taifa la kwanza, mengine atafuata, Tanzania pia tutafuata kuweza kuwasaidia vijana wetu hawa waende sehemu salama ambazo ni za jirani. Poland pale, Poland ni karibu zaidi. Kwa hiyo inabidi waende Poland upande wa mashariki mwa Ukraine. Wakifika Poland basi jitihada nyingine zitafanikishwa ili waweze kurudi nyumbani. Kusema kweli hali si nzuri. Niliongea na Naso, alikuwa ananiambia kuna wakati nafika majira ya jioni 12, 11 unaambiwa zime taa kabisa. Na hakuna simu, na simu ndio uzime usitumie kwa sababu location yako ikionekana upo wapi ni hatari hata kiusalama.
Wanapiga
Kwa hiyo si hali nzuri.
Ah, yeah.
Tuombe kila la heri. Ndio maana nasema tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu wakubwa hawa maamuzi hao wanataka kuyafanya wasiyafanye. Kwa sababu hapo ilipofika tu walichokifanya nadhani athari kila mmoja anaishuhudia.
Kila mtu anaiona hiyo.
Sasa pakifanyika zaidi ya hapa sijui itakuwaje.
Da.